Ripoti kamili kutokea katika kata ya Nkalakala wilayani Mkalama mkoani Singida, ambapo leo mbunge wa viti maalum Jesca Kishoa amefika hapa kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuzitafutia ufumbuzi, lakini pia amegawa majiko ya gesi, jezi pamoja na taulo za kike kwa wananchi wa wilaya hii.
Nimekuja kwa ajili yenu. Nina mambo mazuri kweli kweli kwa ajili ya wananchi wa Nkalakala. Kwa sababu mimi ni mbunge mkoa wa Singida, nina wajibu wa kusikiliza kero zenu na kuzipeleka bungeni.
Jina naitwa Bwana Kennedy Emmanuel Agostino kutoka kijiji cha Mkunguru, kata ya Nkalakala. Kero.
Karibu.
Mkunguru ni kijiji moja kidogo kichanga, sawa, lakini kijiji cha Mkunguru ni ndani ya vijiji vitatu viliozaa kata ya Nkalakala. Lakini Mkunguru kama Mkunguru tunayo mapungufu ya kutosha. Mkunguru hatuna zahanati, Mkunguru hatuna maji. Ukienda vijiji viwili hivi kati ya vijiji vitatu vinayo huduma ya kutosha, maji wanayo, zahanati wanayo, lakini bado Mkunguru. Je, Mkunguru sisi ni wa wapi?
Naitwa Selenge Zuberi, natoka kijiji cha Malaja, kitongoji cha Jumbe. Mimi kero yangu, kuna jengo pale lilianzishwa na plani za watu wachache, kijiji cha Malaja, kitongoji cha Jumbe.
Kijiji gani? Sawa.
Kuna jengo lilianzishwa la shule shikizi toka mwaka 2021 mpaka sasa hivi wana kijiji wamechangia, maana ilikuwa na gharama ya shilingi milioni 10,
Wamechangia shilingi ngapi ngapi?
walichangia 30 30, wamelipaua sehemu imebaki ya milioni 2, yani wamegharamikia wanakijiji milioni 8. Kwa hiyo hapo walipofikia wameishiwa kabisa. Ilikuwa tunaomba mama, kwa sababu wewe umekuja ni mama, ni una huruma.
Umesema shule inaitwaje?
Na shule inaitwa Malaja, ila ipo shikizi kwa sababu watoto walikuwa wanatoka kilomita mbali sana kwenda shule mama ya Malaja. Kwa hiyo mama, tulikuwa tunakuomba hilo liangalie, sababu mama siku zote anaagizwa hadi nguo kwenda kuwajibika.
Sawa. Kwa hiyo kwenye hii shule kinachotakiwa ni nini?
Mabati 40 yamepelea
Asante.
na mbao 80.
Sawa.
Mikaeli Kitoa, natokea kijiji cha hapa Nkalakala, makao makuu ya kata. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa, nina kero mbili zifuatazo. Kero ya kwanza, kijiji chetu cha makao makuu ya kata hapa Nkalakala, ambayo ni mji mdogo katika halmashauri yetu ya wilaya, tuna zahanati, lakini zahanati yetu ina nyumba ya mganga moja tu, nayo ilijengwa kwa michango ya wananchi. Waganga wengine wote wanakaa nje ya, wamepanga kwenye nyumba za watu pembeni mwa kijiji hiki. Sasa tunapata shida kina mama wanapofika kwenye sehemu ya huduma, hasa kujifungua, wanakosa wahudumu mpaka mlinzi anafuatilia, anafuata waganga kwao kuja kuwasaidia kina mama. Mara nyingine kuna saa nyingine akakuta mama ameshajifungua nje ya hospitali. Kwa kweli hiyo ni kero kwetu. Tuna nyumba moja tu, tulikuwa tunategemea ndugu yetu tusaidie tupate nyumba ya pili, tupate ili waganga wetu ikiwezekana tupate hata nyumba za 2 in 1 waanze kukaa karibu na huduma yetu kwenye hospitali yetu hii ya zahanati ya Nkalakala. Kero ya pili, tuna jengo kwenye shule ya msingi. Tumejenga madarasa mawili kwa nguvu za wanakijiji. Mpaka sasa hivi ni mwaka huu ni wa 7 halijapauliwa.
Shule inaitwaje?
Shule ya msingi ya Nkalakala wanakijiji walijenga kwa nguvu zao, wamefikia hatua ya lenta, hatujapaua.
Mliwachangisha shilingi ngapi ngapi?
Tulichangia kwa shilingi 20,000 20,000 mwaka ule, miaka ile ni miaka 7 sasa, na matofali yameanza kuliwa na maji. Shida yetu tunataka upauzi, tufunge lenta, hatimaye tupaue ili watoto wajifunzie kwenye madarasa hayo, kwa sababu watoto wetu ni wengi na madarasa yetu hayawatoshi, wanakaa wengi kwenye darasa moja, msongamano unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ndugu yetu, mbunge wetu, tuko chini ya miguu yako, kwa kweli tunakuomba utusaidie kijiji chetu cha Nkalakala, makao makuu ya kata, na hapa ni mji mdogo katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama. Asante sana.
Zile ambazo ni za kupeleka ndani ya bunge kuikomalia serikali, hiyo kazi naiweza sana.
Kwa hiyo kuna ambazo nitazibeba na kuna ambazo tutamaliza nazo hapa hapa. Sawa sawa? Kijiji cha Mkunguru hakina zahanati. Sawa? Kama hakina zahanati, naamini maana yake hata mpango, sijajua mpango wa kujenga upo au ulishaanza. Yuko wapi? Mpango upo? Ulishaanza? Mko level gani? Mko kwenye msingi? Kwa hiyo tunataka tunyanyue. Tunakwenda kunyanyua, mnaondoka hapa na mifuko ya simenti. Mnaondoka na mifuko ya simenti hapa. Alafu nitakabidhi kiasi cha fedha kumaliza hizo changamoto. Lakini za mtu mmoja mmoja, mimi ni mama, ninakielewa anachokizungumza. Nina watoto ninalea. Huyu mama anapitia mazingira magumu sana. Ni lazima tumfute machozi, sivyo? Na mimi mama nakuahidi, mama nakuahidi, namletea mtoto wako kiti cha kutembelea.
Asante.
Ndio. Shilingi 500,000 hii hapa mama. Shilingi 500,000. Haya, tumemaliza na dada Fatuma. Ninamwomba mtendaji wa kata. Ninamwomba mtendaji wa kata kabla sijaanza kugawa jezi za mipira kwa vijana wetu, apande stejini nikamkabidhi kiasi cha fedha kwa ajili ya vitu vitatu. Kwa ajili ya zahanati Mkunguru, kwa ajili ya matundu ya vyoo ya Nkalakala hapa, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Malaja, ujenzi wa darasa Malaja. Kwa hiyo ninakwenda kumkabidhi fedha cha kiasi cha shilingi milioni ngapi? 2, si ndio? Naenda kumpa milioni 6.
Anaitwa Elizabeth Lawrence, ni mamalishe wa Nkalakala. Tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge wa mkoa Jesca Kishoa kwa kutuwezesha wamama lishe wa Nkalakala. Tulikuwa tunateseka kwa kweli kupika chai kwenye kuni na kupika vitumbua kwenye kuni. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amtangulie.
Jina naitwa Hawa Hamisi. Nashukuru sana mama yetu kutupa msaada, tulikuwa tunateseka sana, sana kwa kweli, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Rehema Mikaya kutoka kijiji cha Mkunguru. Kweli tunamshukuru mama aliotusaidia hii mitungi. Tumehangaika sana kwenye majiko ya kuni, ila tunaombi tena mbele yake, tunaomba atusaidie. Ametuwezesha majiko, tuna mitaji midogo, atufikirie aweze kutusogeza kimtaji zaidi, angalau tuvuke viwango vingine.
Kwa majina anaitwa Jackson Gideon, ni captain wa Kinondoni. Namshukuru madam aliyotuwezesha kwa namna ya kutuwezesha jezi, mpira. Kwa kweli tunamshukuru huyu mama, tunamsupport mpaka mwisho. Nashukuru.